Nikupe mfano tu wa haya ambayo na wewe umeyarudia hapa. Alikuwa ananisaidia tiketi za ndege kufanyia harakati zangu. Sawa sawa. Hii kitu mimi nimeizungumza for years. Nilivyoingia CHADEMA. Nimeingia CHADEMA primarily kwa sababu ya marehemu Chacha Wangwe. Chacha Wangwe alikuwa ni mtu wa Tarime. Mimi nafanya kazi na chama cha wanasheria wa watetezi wa mazingira LIT. Naenda kupigania wananchi wa Tarime na matatizo yao ya mgodini. Mtu wa kwanza anayenipokea Chacha Wangwe ni diwani wa kata ya Tarime mjini wa NCCR Mageuzi, lakini vile vile ni mwenyekiti wa CHADEMA wa mkoa wa Mara. Usiniulize ilikuwaje, kwa sikuwa mwanachama wakati huo. Ndiye aliyenipokea mimi Tarime, ndiye niliyeenda naye mgodini mara ya kwanza kwa wananchi wa Nyamongo. Na siku zilizofuata ndio alikuwa mtu wangu Tarime. Ni mwanachama wa CHADEMA, ni diwani, militant kabisa kwenye kutetea haki za watu. Nini nimemkuta na makesi kibao. Ananiambia, mheshimiwa, nisaidie uwe wakili wangu. Niambia hapana, mimi kazi ya wakili sifanyi. Unaelewa? Akafungwa. Ile kufungwa iliniuma mimi sana, kwa sababu nikasema amefungwa kwa sababu sijamtetea. Aliniomba nimtetee, nilimwambia hapana, wanakutishatisha tu, hawatakufunga. Amefungwa kwa sababu ya I felt very very bad. Nikasema sasa nitakuwa wakili. Wakati huo huo mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa Chacha Zakayo, mimi sio CHADEMA. Mwenyekiti of course alikuwa anajua kwamba mimi nimekuwa rafiki wa nani? Wa Chacha Zakayo. Kwa mwenyekiti akanipigia simu, akaniita ofisini kwake Billicanas pale. Kulikuwa na ofisi ya magazeti ile Free Media. Mkutano wetu wa kwanza na Mbowe ni Billicanas. Akaniambia, bwana, huyu rafiki yako, najua ni rafiki yako, amefungwa, ni mtu wetu, tunafanyaje? Naomba utusaidie, uwe wakili wake, tusaidie tumtoe gerezani. Sisi hatuna hela ya kukulipa ya uwakili, tutakulipia gharama za nini? Za kwenda Mwanza. Nikaambia mwenyekiti, nashukuru sana. Mimi ningeenda kumtetea bila chochote. Bila chochote.